Unaosema hivi: demokrasia haiwezi kupatikana kwa bahati mbaya, bali kwa nia thabiti na utashi wa kisiasa. Na tukiangalia maana halisi ya demokrasia, inatuambia demokrasia ni mfumo wa utawala ambapo mamlaka ya kuongoza hutokana na watu wenyewe kwa msingi wa usawa, uhuru na haki. Hii inaenda kuakisi moja kwa moja kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, yathibitisha umuhimu wa demokrasia ya ndani ya vyama.
Uchaguzi ulikuwa mkali kama ambavyo mmeona, lakini sasa wapiga kura wamezungumza. Wanachama wetu wanaowakilisha mamilioni ya wanachama wetu around the country wamesema, na kwa hiyo sasa tunarudi kuponyana majeraha ya uchaguzi, kuunganisha wanachama wetu, kuunganisha wananchi, kujenga chama chetu upya na kujiandaa kwa majukumu makubwa yanayokuja mbele.
Januari 22, 2025, chama hicho kilimtangaza Tundu Lissu kuwa mwenyekiti wa Chadema Taifa akiwa amepata kura 513 sawa na asilimia 51.5 kati ya kura halali 996 zilizopigwa, huku akimshinda mpinzani wake Freeman Mbowe ambaye amepata kura 482 sawa na asilimia 48.3, huku Charles Odero akipata kura moja sawa na asilimia 0.1. Ni baada ya miaka takriban 20 ya uongozi wa Freeman Mbowe aliyechukua hatamu za kuwa mwenyekiti wa Chadema tangu 2003. Hata mpinzani wake katika uchaguzi huo amekiri kukua kwa Chadema kunatokana na kazi kubwa iliyofanywa na Mbowe. Ama kwa hakika asiyekubali kushindwa si mshindani, na kila mbuzi na lake kondo. Inamaanisha moja kwa moja kwa kila kiongozi ana jukumu la kuiongoza jamii yake au chama chake na kukabili matokeo, kuendelea na juhudi za kuboresha demokrasia kama ilivyokuwa kwa Mbowe na Lissu katika uchaguzi wa Chadema. Kupitia maoni ya Asam Media Group, uchaguzi wa aina hii si tu inaimarisha imani ya wanachama ndani ya chama, bali pia unaweka mfano mzuri kwa vyama vingine vya siasa nchini katika mazingira ambayo mara nyingi vyama vimekuwa vikikumbwa na migogoro ya uongozi inayotokana na ukosefu wa uwazi. Chadema imeonyesha kuwa ni mfano wa kuigwa kwa kutilia mkazo uwazi na mshikamano wa ndani kwa kupitia mkutano huo. Inafaa dhahiri kupongezwa kwa wanachama wa Chadema kwa kushiriki kikamilifu katika mchakato huu wa uchaguzi. Ushiriki wao ni ushahidi wa dhamira ya kweli ya wanachama katika kujenga taasisi imara za kisiasa zinazozingatia maoni ya wengi. Zaidi ya hayo, pongezi kwa viongozi wa chama kwa kuhakikisha kuwa uchaguzi unafanyika kwa uwazi na kwa kuzingatia msingi ya haki na usawa. Uchaguzi huu unapaswa kuwa somo kwa vyama vingine vya siasa kwamba demokrasia ya kweli huanza ndani ya taasisi. Vyama vya siasa ni shule za demokrasia, na ikiwa vyama vimeshindwa kuonyesha demokrasia ndani yao, itakuwa vigumu kutekeleza katika uongozi wa taifa. Hayo sio mageni, hata waasisi wa taifa hili akiwemo mkuu baba yetu wa taifa Mwalimu Nyerere walizungumzia sana kuhusu demokrasia ya uwazi.
Rais wa nchi yetu anachaguliwa kutokana na katiba ya Tanzania. Na kisha kuchaguliwa anaapishwa. Kama ni Mkristu kwa Biblia, kama ni Muislamu kwa Qur'ani. Hatujachagua mtu asiyeamini Mungu, lakini tukimchagua Tutatafuta utaratibu wa kumwapisha. Ataapa hata asiyekuwa muumini, tutamwapisha kwamba atailinda na kuitetea katiba ya Tanzania. Asipoilinda tunamjua ni msaliti. Tutamwapisha, ataapa lazima kabisa, hata kama si muumini. Na kwa katiba yetu sisi si lazima mtu awe mwamini Mungu kuwa rais, hata kidogo. Lakini tutamwapisha, umechaguliwa kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu.
Huu ni urithi tu unaoendelezwa kurithiwa na vyama vya siasa. Chadema imeonyesha kuwa siasa za uwazi na ushindani wa haki zinawezekana. Hatimaye lile ambalo lilikuwa likingojewa kwa muda mrefu sasa limekamilika. Kwa hakika, demokrasia haiwezi kupatikana kwa bahati mbaya, bali kwa nia thabiti na utashi wa kisiasa. Fatma Bernard, ASAM Online TV.